Story yangu edition tayari. Mgeni wetu wa leo keshafika ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo. Director, producer, super director, super producer right about now akiwa ameshikilia pale katika Cape Studios tena kwa mpigo zaidi, bonge la director yani bonge la producer anajulikana kama Morrison Mwadulo, experienced TV and film director kutoka Dagda.
Yaani tu ukiangalia katika kichupa chako cha TV47 kuna kipindi kinaitwa Bed Sitter.
Yes.
Kile kipindi kinaitwa Bed Sitter.
Yes.
Huyu ndo director, yani huyu ndo kusema katika kile kipindi.
Ndio.
Yeye ndo anafanya kina happen vile kiko pale vile. Bed Sitter kwa mpigo tena zaidi. All the way kutoka Chugongonyi kule.
Chuhongonyi eh?
Wapi? Hapa Mbololo tu hapa, si mbali hivyo.
Ono Mbololo eh?
Shemeji yako huyu.
Ah, shemeji yangu basi. Mbololo wapi?
Mbololo Gazi huko.
Ogazi pale.
Pande juu mlimani huko juu, sijui kama ushaifika.
Asijafika huko juu. Mimi niko tu hapo karibu hapo, wakujua Kambito?
Kambito. Ah ah.
Tausa kujua lakini.
Tausa napafahamu.
Tausa ndio town ya karibu zaidi pale Kambito. Sasa Kambito.
Iko karibu na kwa kina Jeff pale. Kuna Jeff Mwangemi hapo.
Ah, Mwangemi eh?
Lazima pite sisi kwa sisi hapo ile kina Jeff pale vile.
Ah, yes.
Ah, wewe ndio umefika home sasa.
Akipanda sisi kwa sisi pale. Sio hapo home kwani kabisa hapo.
Yes.
Ah, wewe ndio umefika nyumbani.
Huyo ni sura
Ala.
Kabisa.
zake wanafanana na Jeff kidogo.
Kweli kabisa. Na uhusiano?
Jeff ni cousin, ni cousin yangu.
Oh, ni kazini yako?
Yes.
Oh, Jeff Mwangemi ni kazini yako.
Ras Mwangize.
Karibu sana Mwadulo bwana.
Asante, nashukuru.
Mimi naoa kule kwenu.
Ah.
Kambito. Familia kina Mwambanga.
Walai.
Labda huwajui.
Wala siwafahamu lakini
Pata mtoto mmoja mrembo msafi sana anaitwa Mariamu kule, nikasema usimwachi. Au lazima awe mama ya watoto wangu.
Mwadulo jamaa la town huyu naye.
Ndo amenituriza.
mimi ni Bontown hapa.
Oh, Bontown huyo.
Bon town, jamaa la town huyu.
Nimepotea Nairobi.
Jamaa la Nairobi eh?
Jamaa la us.
Potezwa huku Nairobi mazee.
Ano jamaa hata home hata stage hapo.
Ah, home nimefika, hata home nimejenga jo.
Eh? Ah.
Umejenga hata home eh?
So nasikia hata home nimejenga jo.
Nimejenga home.
Mwadulo umezaliwa Nairobi wewe?
Mimi mzaliwa Nairobi kutoka kitambo na miaka hiyo moja.
Wataita Nairobi wenyewe wachache, si wengi sana eh? Wengi na Mombasa.
Ah, mimi Nairobi watu wa posta posta, Telcom huko, wazee huko.
Mombasa.
Umoja Umoja nimeishi huko.
Basi babake wife alifanya posta Telcom kabisa. Alifanya posta, alifanya Telcom. Anaitwa Mr. Brown Bella. Unamjua Mr. Brown Bella?
Jina linakuja, hilo jina.
Mr. Brown Bella. Najua anasikiliza Radio 47 right now.
Mzee fulani, yani mzee fulani fani fani hivi. Mzee fulani yani ana mambo mengi.
Bella. Mzee anaishi maisha yake vizuri.
Mzee ametulia yani.
Hata sasa anaendelea kuishi vizuri.
Yani ametulia, yani akiingia na majenzi anaingiana.
Nice, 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 nice.
Akiwa na millennium pia anaingiana.
Anaingiana.
Akiwa sijui na sijui Gen X sijui anaingiana.
Basi wewe ni msanii.
Yani msanii ni msanii.
Huyo ni msanii.
Ni msanii kivyake.
Ni msanii mzee.
Ni msanii kivyake. Karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana.
So ukazaliwa Nairobi Mwadulo.
Yes, mimi nimezaliwa Nairobi. Hiyo hata sasa miaka yangu, mimi nafikiri mimi ni mzee sana saizi. Lakini nilipiga Nairobi nikaingia Umoja, Lang'ata hadi nikaanza hii usanii sasa vizuri.
Sawa tu. Oh, maishani mwako ulikuwa unajua kwamba utakuwa msanii tu ama?
Ah, hapana, hapana, hapana. Mimi I think nilianza nikiwa high school, ndo nilianza kushika usanii hapo kidogo, nikiwa nikaandika ma script, nikajipata nimeendelea hadi nikaingia TUK Technical University hapo, ndo nika broaden life hapo na usanii.
Okay.
So, lakini nilisomea electronics, sikusomea sinema yenyewe.
Okay.
Okay.
Oh.
Sinema sasa nilikuja baada ya kutoka TUK, nikaangalia nikaingia pale KBC nikaona biashara gani inaendelea hapa ya electronics haikuwa inaleta maana sana, nikajipata nime flow out of kutenza tenza electronics hapo, nikaingia pale kwa studio sasa.
Electronics. Ukawacha stima.
Nikanyimilia zile studio pale mnapata vioja zinashutiwa, reflection hiyo wakati.
Yes.
Sasa hapo ndo nikajipata polepole na nyemelea usanii. Na ikaniita nikasema tuanguke nayo.
Okay.
Ukaanguka naye.
Kusoma wapi kabisa? Unajua umenichanganya mtaa wako, umenitajia mitaa mingi, Lang'ata, wapi wapi wapi.
Mitaa.
Exactly wapi yani?
Mitaa sisi ni watu wa, unajua watu wa Telcom walikuwa wanapenda kuhamishwa hamishwa kila saa. Mara tumepelekwa Isiolo, mara tuko Bungoma, mara sijui tuko wapi.
Ehe.
Lakini zaidi kabisa ilikuwa kwa Lang'ata.
Kwa hivyo tuseme umesoma shule nyingi sana eh.
Lang'ata. Nimesoma shule nyingi lakini ile nimesoma miaka 4 ni Lang'ata Barracks.
Lang'ata Barracks.
Yeah.
So Buda ndo alikuwa Telcom ama Mother ndo alikuwa Telcom?
Buda ndo alikuwa Telcom.
Ah.
Buda alikuwa Telcom. Buda aitwa nani?
Yes. Buda anaitwa Joseph Shangala, mzee wangu sana nampenda sana. Unajua?
Joseph Shangalad.
Shangala.
Joseph Shangala.
Shangala, Joseph Shangala alikuwa Telcom.
Yes. Yes.
Ah.
Najua Mr. Brown Bella anasikiliza sasa atasema ah, budake basi namjua huyo.
Lazima anamjua Shangala.
Lazima namjua, lazima namjua.
Shangala lazima anamjua mzee Shangala.
Yuko wapi saizi?
Saizi ako pale Mbulia Ranch huko, ameshikilia tu huko, ametulia. Pension yake inatembea polepole tu.
Ametulia.
Yes.
So primary ukasoma wapi?
Primary nikaenda Lang'ata Barracks, nikatoka primary nikaingia Kenyatta High School mwaka moja, nikapiga expulsion.
Bahati mbaya nikaingia Eldoro huko, nikatupwa Taita Taveta. Sasa Taveta kwenye huko ndani nikamalizia high school.
Kwa hivyo ulisoma Unyato.
Eh, nilipiga mwaka moja hapo nikachujwa.
Mbona ulichujwa Unyato?
Ah, tabia zilikuwa za Nairobi zilikuwa zimeharibu mazee. Kutoroka toroka shule, kupenya penya, katakata fence. Ukora tu ile ya kawaida la Lang'ata Barracks nikapeleka huko.
Ukapigwa Eldoro.
Ukapigwa expansion.
Nikapigwa expulsion, nikarushwa Eldoro High School huko. Ilikuwa mixed wakati huo.
Eldoro wakati ilikuwa mixed.
Sasa hizi si ni girls school. Sasa si ndio tulikuwa the last boys. So unaweza imagine ukora iliendelea aje. Wachia hapo.
Ukamalizia huko.
Nikamalizia huko.
Alafu
sasa nikiwa huko sasa si ndio nikakuja Nairobi, nikarudishwa Nairobi tena, mzee akarudi Nairobi tena. Nikarudi Nairobi, nikaingia Technical University hapo, wakati huo ilikuwa Kenya Polytechnic. Nikiwa hapo sasa ndio unaangalia maisha, mzee anakulazimisha ufanye electronics sababu maisha si yako Telcom. Nataka follow my path, follow my path. Nikapiga miaka 4 hapo higher diploma electronics nikamaliza. Lakini sikuwa roho yangu haikuwa Sikupenda, nilikuwa nafanya kwa sababu napenda mathematics tu.
Hukupenda.
Nilikuwa good at mathematics, so nilikuwa naifanya kwa sababu ya hiyo. So after a while nikaipiga, nikatoka, nikaandikia KBC, National Museum of Kenya hapo, usanii usanii, nikaangukia Kenya National Theatre. Mwashumbe alikuwa kwa hapo saizi wakati huo tulikuwa napita napita na hapo na yeye.
Tukakutana hapo sasa.
Najua wazee wangu, unajua nyinyi wote ni wazee wangu na waheshimu sana. Yaani hizi hadithi mnazozipiga mimi nilikuwa nafikiri niko primary saa hizo niko kama class 3. Hizi hadithi mnazozipiga, unajua nyinyi ni wazee wangu na waheshimu. Mwashumbe huyu nimemsikiliza nikiwa class 7 akiwa KBC pale napiga show. Sasa nyinyi ni wazee sana kwangu na waheshimu sana. Anyway. Mwadulo, mbona unashangaa?
Kijana mdogo, kijana mdogo hapa bwana. Mimi mzee ni Mwashumbe. Mzee ni Mwashumbe.
Mzee ni Mwashumbe. Kwani mmezaliwa ngapi?
Sisi tuko vijana sita na sister yangu moja.
Oh, vijana sita.
Sister moja.
Wewe ni wangapi home?
Mimi ni wa pili.
Oh, wewe ni wa pili.
Second born, yes.
Maanake nakuuliza kwa sababu unasema baba alikuwa ameinsist sana ufanye electronics. Na nilikuwa nafikiria kama wewe ni first born labda ama ulikuwa the only child. Oh, kwa hivyo mko Seven of you.
Seven. Yes. Na sisi wote, karibu si wote the boys tumefanya electronics ama telecommunication.
Nyote.
Yes.
Baba yenu kweli alitaka muingie pale.
Alikuwa anataka tuingie pale Telcom.
Alitaka muingie pale.
Bidii pale.
Kwani Buda wakati akifanya na Posta alikuwa katika department gani?
Buda alikuwa anafanya Telcom. Unajua Posta ilikuwa kwa Posta kwa pande hii ya mabarua barua nini.
Kulikuwa barua, Telecoms.
Sasa Telcom ilikuwa hizi Telcom ilikuwa ima coin box.
Ma coin box na call box na simu na kadhalika.
Yes. Sasa Buda alikuwa kwa senior manager pale.
Telecoms.
Telecoms.
Senior manager.
Senior manager wa engineering. Pale industrial area. Sasa yenyewe anaona vijana hapa nitawapatia nafasi. Waingie wote.
So vijana nyote mkafanya engineering.
Yes.
Na mdemu?
Dem hakufanya engineering, dem sijui dem ndio peke yake. Sasa lazima atadekezwa kiasi. Hata alifika, sister hakufika hata college, hakufanya hata college. Alimaliza tu high school. Akakuwa demu wetu wa hao. Sister, sister.
Alafu baadaye akachukuliwa.
Wachana nayo.
Aya, sawa, tuko na wewe. Story ni yako ile. Story ni yako. So Mwadulo. Wale vijana wengine I'm interested walifanya Telcom na kadhalika, walienda hiyo line yao, manake wewe ulitoka ukaingia katika usanii. Kila mtu alitoka. Kila mtu.
Kila mtu hakuna mtu aliingia engineering. Hakuna mtu kwetu aliingia engineering. Wote walitoka, mmoja akaingia.
Ndio maana wazazi, huu ni ujumbe kwa wazazi.
Serious. Wazazi lakini lazima tuongee.
Huu ni ujumbe kwa wazazi. Imagine six boys. Wote baba yao wakatamani kwamba wamfuate mkondo wake. Na wote wakasomea ule mkondo wa baba. Na wote wakaacha huo mkondo wa baba. Can you imagine?
Unataka kuniambia na wote walimaliza?
Na wote walimaliza.
Wote walimaliza wakafuzu na degree.
Yes.
Telecoms.
Yes.
Engineering.
That's a lesson.
Ushaona, wewe umeingia kwa usanii.
Mimi nikaingia usanii.
Mwingine akaingia?
Akaingia akakuwa polisi, akakuwa police officer.
Ndio.
Mwingine akaenda majuu akakuwa anafanya biashara zake za logistics.
Ndio.
Ndio.
Mwingine akaingia KRA.
Ndio.
Ehe. Mwingine akafanya akacha Telcom, alipomaliza akatoka akajipata ameingia general science, akaingia mambo na madawa, pharmacy. Hapo ndo roho yake ilienda.
Sasa unaona sasa. Okay, Mwadulo, ukaingia KBC pale ukakutana na mzee mwenzako Emmanuel Mwashumbe pale amekaa tayari KBC miaka karibu 22.
Ulinipata time ya VOK, wakati walitengeneza ile ya VOK alikuwa
Alikuwa. Bibi, Mungu wangu jamani. Sasa mkaingia pale Kenya National Theatre.
Yes.
Alafu
We, Hapo ndo sasa ilikuwa kwa character development. My friend, pale ilikuwa rahisi. Wakati huo tulikuwa tunafanya zile zinaitwa set books.
Ndio.
Unapiga show pale, unapiga rehearsals pale, alafu unaenda unasafiri kwa mashule ukienda ukiperform.
Ndio.
So katika ile journey ya kwenda kuperform, nikawa nimepiga mwaka moja, mwaka wa pili hivi nikaangukia production company, sitaki kuitaja, lakini ikakuwa sasa ikatuacha mahali kunaitwa Lwak huko Bondo.
Yes.
Unapiga performance pale, unapiga performance, ukiangalia hivi kwa mlango unaona ule boss wako, unasema leo nalipwa. Leo pesa inaingia.
Yes.
Unachapa show, unachapa show, unachapa show, ikifika jioni hivi ukiangalia boss hayuko.
Ameenda.
Ameishia.
Na simtaje tu, tunamjua.
Ah, wachana na yeye.
Okay.
Amepotea kabisa, ameishia. Nyinyi mnatoka show pale Lwak Girls, mnakaa pale mnangoja boss akuja wachukue, hatokelezei. So what happens next? Hamna mahali ya kulala, lodge hazijalipwa, mmevaa costume. Ilikuwa miaka wakati huo simu bado hazijakuwa mambo ya M-Pesa. Na simu ni jamaa mmoja ako naye na sim card yake. 250 bob credit.
250 bob credit.
Kama, na nani hatuna bob hata saa hizo.
Yes.
Tumepiga show kaa wiki moja around hiyo Kisumu. So, hakuna mtu ana bob, tumetulia hapo, tunakaa kwa gate, mnapiga story na watchman. Mnakaa hapo mpaka asubuhi na watchman, kwa sababu sasa ni girls school, maboys, mademu wenyu wameenda kalala kwa dorm. Nyinyi maboys mtabidi mkae pale kwa mlango.
Yes.
Piga story na watchman, mnampigia story za Nairobi na hataki kulala. Na nyinyi hamtalala basi.
Ana enjoy.
Ana enjoy sana.
Manake mnamkeep company.
Basi.
Yes.
Waambie mshahara wakati ni pesa ngapi?
Ha. My friend, hiyo ni 500 na ngoja.
Hiyo ni 500, kumbuka mshahara ni 500 eh.
For how many days?
For umepiga job for 4 days. Unangoja mshahara 500.
500 bob.
Na ametoroka.
Na ametoroka.
Na ameenda. Na boss ameishia.
Na asha collect, wanafunzi wamelipa.
Asha collect. Yes.
Alafu
My friend, tulikaa hapo, tulipiga wiki ya nilikaa siku ya kwanza hapo kwa watchman, kafika second day, principal akatufukuza akasema I can't have you guys around. Tukaambiwa tukae nje, tukakaa nje. Mnashindwa mtaenda wapi, tuko 26 of us. Tukaenda kwa chief, tukatulia pale kwa chief. Chief anaona sasa mimi nitaweka labda niwapatie pale jela mkae ndani mlalange hapo, kwa na sina mtu sijafunga mtu. Mnaweza lala hapo, lakini unacheki historia haiwezi. Tukaanza round tu kwa hiyo within the township, mnaenda mnalimia mtu, anawapatia kaso, mnalima lima Lwak.
Lwak huko. Mko Lwak?
Yes, Bondo.
Kwani huyu jamaa ana roho gani bwana?
Ilikuwa ni mchezo inaendelea. Hey, ilikuwa inaendelea
No, but really, why would you do that to other people's sons and daughters, jamani?
My friend, hiyo time ilikuwa so ridiculous to a point unapata even we lost a friend of ours at that time, a colleague of ours alidie from malaria at that particular time, tukiwa tunasubiri kupata usafiri tu wa kurudi Nairobi ama kurudi kwetu.
Akadie from malaria.
Yes.
Maanake ile ni malaria zone mbaya.
Ile malaria, Yeah, ile malaria Na tunalala nje.
Na mnalala nje.
Tukahustle, tukasaidiwa na Madaraka Day ikatuangukia, good thing. Tukapata ile gari ya MIP tukarushwa ndani. Ikatufikisha Kisumu. Chief akatuokolea akatufikisha Kisumu. Fika pale Kisumu sasa ni kuchanga pesa kwa barabara pale. Pale Aga Khan Hall hapo nje. Tuchangiwe changiwe.
Mpate fare kuja Nairobi.
Fare kurudi Nairobi.
Manake hakuna communication nyingine.
Yes.
Na unajua tena simu ishazima.
Hakuna.
Haya, credit ile ambayo ilikuwa 250 pia naye pia ishaisha.
Ilikuwa live.
So mkachanga changa pale Kisumu.
Tulichanga changa pale, nakwambia tuna behave kama clowns, hatujabadilisha nguo tangu tutoke.
Nguo zenu ziko wapi?
Sisi zilichukua pale lodging zilifungiwa, hatujalipa, lodging haijalipiwa. Sasa jamaa alishikilia manguo na matrouser zetu na sasa sisi tuko na zile, Tuko na costumes za Merchant of Venice.
Mko na costumes. Ndio mnaendelea nazo.
Ndio tunaendelea nazo. For one week tukapiga performance hapo Kisumu siku mbili tatu hivi, tukapata at least 350 350 per person. Tukaingia Shaggy ya usiku, ikatubeba na 300 kutoka Kisumu hadi Nairobi.
Hiyo ni basi ilikuwa inaitwa Shaggy.
Ndio zilikuwa hizo peke yake sasa wakati huo.
Maana ni Shaggy Homeboys.
Yes.
So mlipiga hiyo show pale katika mtaani.
Aga Khan Hapo tu kwa streets tu mnapiga Ma performance, mna perform ya watu pita njia, mkitupia tupia 20 bob ka 10 ka shilingi 20.
Mnapiga show.
Yes.
Mkarudi Nairobi mkafika.
Nairobi tukafika. Na hapo ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho.
Maisha ya usanii.
Yes. Hapo ndio nilifunga chapter ya kufanya Set books.
Set books.
Kasema tena nisipitie hii.
Kasema Mungu Baba.
Yes.
Hiki kikombe kimenichosha.
Na sijui kwa nini kila mtu ambaye alifanya set books yuko tu na very painful story about set books, by the way. Hoping these days kwamba watu ambao wanapiga set books wamewekwa vizuri.
I hope so.
Because back in the days ilikuwa noma.
You need to write a story about that.
I have.
You have already.
I have already written a story. Hata nataka kuifanya sinema. Tafuta tu pole pole tu funds ikikuja nitengeneze sinema, 'cause it's quite a journey, kwa sababu hata watu wengine tulifanya nao hizo shughuli, sasa hizi ukiangalia mahali wako unasema God ndio mso.
Mpaka wewe msee akaaga dunia. You need to write a story about that.
Jamaa aliaga dunia tukiona tu hapo tumekimbiza usili, lakini too late.
Alafu
Ukaregea tena pia.
Hela sio issue. Mwashumbe ana hela nyingi chungu nzima, huyu ni tajiri saizi. Ni mtu na hela zake, anaweza kuifund hiyo.
I can support you, Mwadulo. I can fund you.
Talking about money and a movie, shooting a movie, how much does a nice movie take? How much money?
We.
A nice movie ambayo inaweza enda Netflix.
A nice movie can Ah, yeah. Hapo unataka kutumia pesa, ndugu yangu. A nice movie can cost you Kama hiyo story yangu kwa mfano, nikitumia, nikiweka budget yote vizuri na nikipanga kila kitu from actors, from movement, from locations, from the crew list, na kwambia kweli 10 million is very little money.
Kama hiyo story yako kwa mfano. Everything.
Very too little.
How much are you talking about?
So you can find yourself spending averagely 40 to between 40 to 50 M to get a very beautiful movie. Hizi unaona,
Now, you've spent 50 million. How much do you get in return?
In return, it depends with your strategy and it depends with your marketing, kwa sababu lazima ufanye marketing nzito. Kama utatumia 50 million kutengeneza hii sinema, wewe jua utatumia another 20 kufanya marketing.
So that's 70 million.
Hebu break.
Yes.
So how much do you...
Hebu break.
No, I need to... Hii story ya movie lazima tufike mwisho wake. Ehe, umetumia 70 million, ehe.
Umetumia 70.
Umefanya proper marketing sasa.
Umefanya proper marketing. Kufanya proper marketing yes.
Yes, you have a beautiful product, beautiful marketing strategy. Ehe.
Yeah, umepiga cinema hall zote kama Nairobi, alafu jipatie ka wiki mzima, pesa yako itarudi.
No.
Pesa itarudi, wacha sikudanganye. Pesa itarudi.
Mwadulo.
Yes. Wacha nipatie example. Wacha nipe example.
Mwadulo.
Wacha nipe example. Tulipiga Ah.
Usikende masari wa inya. Ehe.
Iko kipindi ilipigwa hapa na ndugu yangu Kennedy Ombima, Mr. King Kaka. Alipiga Monkey Business, tukapiga series ya 4 episodes. He spent quite a while, quite a lot, I mean. He spent quite a lot on that show. But tulijipata locations zile tulikuwa tunatumia, tulipata tuko na goodwill, public goodwill. So unapata you don't spend on locations so much, like tutapata umelipa location 250K per day, hapana. Unapata 10,000 umelipa, 10,000 umelipa, tukashoot for a whole month. He took his show, tukaenda pale Riverside. River inaitwa Two Rivers.
Two Rivers, yes.
Two Rivers pale. Akaekelea sinema yake pale. Akashika hall zote kutoka asubuhi mpaka jioni. My friend, my brother aliregesha pesa yake vizuri, ila alitumia kwa production.
Unajua msikilizaji kwa hivi sasa anakuuliza, anakusikiza, anasikia 50 million, you can spend 50 million to do a good cinema.
Yes. Yes.
So na movie moja tu mzuri.
Mzuri.
Anajiuliza 50 million. Unajua 50 million is not small money.
Yes.
50 million ni pesa nyingi, Mwadulo, hapa nchini Kenya.
True. True.
Kwa hivyo 50 million, anajaribu kujiuliza kwani 50 million ni kitu gani hicho kinapeleka budget mpaka inakuwa 50 million? Try to break it down kidogo ndio msikilizaji aelewe hii 50 million inatumikaje, milioni 150, Mwadulo.
Haya. Yes.
50 million, budget ya 50 million kushoot movie. Hivi hii budget yote inakwenda kwa nini?
Yes. Sasa cinema huwa very expensive. First and foremost unapata kwa you have to prepare kabla utengeneze hii cinema.
Ndio.
It will take you an average of probably uko na watu kama 100, crew yako peke yake itakuwa kama watu 100. Let's put it a maximum of 100 persons.
Ndio.
Preparation utapata umetumia kama crew ya watu wengine 20 kwenda 30 hapo.
Preparation tunamaanisha nini?
Preparation ya cinema ni yeah, you have to, ile script kama ishatengenezwa ishamalizwa, lazima uketi chini, we break down step by step. Inahitaji nini kila scene, unahitaji watu wangapi, unahitaji mavazi inakaaje, unahitaji location inakaa vipi, kama unahitaji bunduki, kama yani all the props lazima zikue. So hiyo breakdown hiyo lazima uifanye for like 2-3 weeks hivi before ufanye hii cinema. Na ni kila scene step by step, na kila siku mnajadiliana na what we call HODs. Mtu wa light ako hapo, mtu wa kamera ako hapo. So lazima umwambie zile shots zako unataka zikae vipi, akwambie kama anaweza kuziachieve, na kuziachieve anataka atatumia nini. Atakwambia kuachieve shot unazungumzia, anaweza taka kutumia crane. Crane shot, nataka kuleta crane, crane lazima tulete crane, crane how much per day? Unasikia crane 50,000 per day ama per hour. So tutatumia lazima kuwe na mpangilio ndio ile pesa yako isije kaenda excess.
Alright. Hiyo ni preparation.
So hiyo ndio preparation, hiyo ndio preparation.
Kama ngapi hivi imekula?
Sasa hapo nakwambia unapata hiyo preparation kwa 3 weeks, unapata kila mtu ameweza kwa kukula, from every person amekuwa kwa hizo meeting. Per week unapata mtu amekula ka 75,000 bob.
Ndio.
Yes.
Ndio.
75,000 per hiyo week, particular week, kila mtu 75, 75, 75.
Naona tu kama wangapi hivi?
Na sasa ni kama watu 30 during the preparation.
Okay.
Umemalizana nao, ukaanza ukasema
Hebu ngoja kidogo bwana. Hiyo hesabu
Tupige hesabu.
piga hesabu, piga hesabu, twende na hesabu.
75,000.
75,000 times 30 people.
Yes. Per week, na umefanya for 3 weeks. So 30 times 75 times 3.
Hiyo ni ngapi?
Watu wangapi? 30 people.
Yes, 30 persons umekuwa nao.
Hiyo ni 2.2 million, eh?
Times 3.
2.25 times 3.
Hiyo ni per week.
Hiyo ni per week.
Tuko 6,750,000.
Yes. Yes. Hiyo ni preparation.
Preparation imeisha. Milioni 7 tuseme imetafunwa hiyo.
Imeisha. Hiyo imetafunwa ikienda ukiona. Nakumbuka Kumbuka saizi umeaccommodate mali mko, kumbuka umelipia hiyo location, kama ni hoteli mlikuwa mmeenda kushika mali, you have paid for that for those 3 weeks while you're doing it.
Milioni 7. Okay.
Sawa?
Ehe.
Then once again unaendelea na hiyo safari, unapata ukishamaliza preparation unaingia sasa, umeita wale wasanii, kujeni tuanze kazi.
Ngoja, pale katika hoteli umelipia watu 30.
Yes, umelipia watu 30 during the preparation.
Wamekuwa wakilala, wakikunywa.
wakilala, wakikula, Yes.
Hiyo iko katika ile 75,000 ama ni different?
Hiyo ni different, hiyo ni budget yako.
Mshahara.
Hiyo mshahara yao ndio 75.
For 3 weeks sasa.
For 3 weeks umekuwa nao.
Wamekaa kwa hoteli, wakikula, wakikunywa na transport.
Yes. Yes.
For 3 weeks, watu 30.
For 3 weeks. Yes, 30 persons.
Shikilia, tunarudi kwako. Enyewe sinema si mchezo.
Si ya kila mtu basi sinema.
Si mchezo.
Ah, sinema si ya kila mtu.
Si ya kila mtu sinema.
Basi mfanye sinema kama zile za Kinigeria tu zinaonekana cheap zile.
Sasa za Nigeria ni cheap.
Za Tanzania.
Hizo zinaweza kuwa cheap.
Je, history yote wewe ni mtu uko na familia?
Yes, mimi ni mtu na familia na watoto wanne.
Kwa hivyo wewe ni mtu ambaye uko na watoto wanne.
Yes.
Uko na bibi nyumbani pale.
Yes.
Alright.
Yes.
Mtoto wa kwanza miaka mingapi, Mwadulo?
Mtoto wangu wa kwanza ashamaliza college, ashamaliza university, alikuwa kwa MKU hapa tu.
Hauko serious, Mwadulo?
Eh.
Mtoto wa kwanza ashamaliza college.
Ashamaliza shule.
University.
Ako 22.
22 years.
Yes.
Kwani Mwadulo una miaka mingapi wewe?
My friend, unajua tulianza mapema hii mchezo.
Una miaka mingapi, Mwadulo?
Mimi niko 48 years.
48 years.
Yes.
Hey!
Ah, tulichelewa sisi.
Na ndugu yangu bado anang'ang'ana na iko
Watuchelewa sisi.
22 years, first born wako at 48 years.
Yes.
Ah, that is amazing. That is amazing, Mwadulo. Last born?
Last born ni mdogo kabisa.
Eh.
Miaka 2 tu.
Oh, 2 years last born.
Yes.
Oh, kwa hivyo first born 22, second born?
Second born aliaga, alikuwa 17 years of age.
Pole sana.
Pole kwa hilo.
Third born?
Third born ako 7 years. Hapo kidogo nilichelewa, hapo kidogo tulishikilia. Ako 8 years, sorry.
8 years. And then the last born sasa yuko 2 years.
Yes.
Kwa hivyo mama yule yule mama wa 22 years, mtoto 22 years ndio yule mama wa 2 years.
Hapana. Mama hiyo ni bibi wawili.
Hapo kidogo kuna nikoroga, Mwadulo.
Lakini una control wote wawili.
Na control.
Wako nyumba moja?
Hapana. Wewe hapo kutachomeka.
Mimi naulizaje? Naulizaje? Wote bibi wawili ni wako?
Wa kwanza tuliachana naye.
Wa kwanza mliachana.
Tuliachana kabisa.
Si bibi wawili basi.
Basi ni mmoja.
Sasa ni ex-wife.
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 Mama ya mtoto wako.
Yes.
So kuna baby mama na uko na wife.
Yes.
Yule wa kwanza alikuwa na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Yeah.
Wa pili watoto wawili.
Yeah.
Ah, amazing. Okay.
Super duper fly.
Wow. Alright, kumalizia manake muda umesonga kweli. Muda unakimbia kama kitu kingine. Ngoja hata kabla hujamalizia pale. Tukwambie kwamba maandalizi basi ya shule, kumrejesha mwanao shuleni sio masuala ya school fees peke yake jamani, kuna vitabu, kuna pocket money na kadhalika, kuna shopping hapa na pale. Na ukienda shopping basi kumnunulia mwanao vitu pale, mkipitia kwa petrol station, swipe tu ile Co-op Bank ATM card ya kwako, manake ni free of charge, there are no transaction fees whatsoever. Okay? Alafu mwanao pia akihitaji ile inaitwa pocket money, tumia Co-op Bank prepaid card kwa ajili ya pocket money yake. Hii card akiwa nayo, akienda kwa super pale kuswipe, unaona ametumia ngapi, unapata SMS na unaona pia balance yake imebaki ngapi. Na hata ukiwa nyumbani unaweza kumuongezea ile balance na asijue kama umemuongezea kitu. So hii Co-op Bank prepaid card inasaidia sana. Unaweza kuita tu Co-op prepaid card, inasaidia sana. Unaipata namna gani? Tembelea tawi la Co-op Bank ukiwa na ID yako na KRA PIN na upate prepaid card ya mwanao papo hapo. Cooperative Bank inasimamiwa na Benki Kuu ya Kenya kwa mpigo tena zaidi.
Kwa dakika moja Mwadulo pale teke teke ama vipi? Ukiwa unamalizia malizia pale vile kwa dakika moja, elezewa Kenya kuhusiana na Cape Studios.
Cape Studios inafanya biashara moja tamu sana na naishukuru sana. Tunatengeneza vipindi hapo kwa vipindi zinazoenda TV47, mojawapo ikiwa Two Bed Sitter and a Dream, ingine inaitwa Connecting, iko Vuta Stool, iko House Number 9. In short, kuna vipindi zaidi ya 10 saa tayari saizi zinatengenezwa pale Cape Studio na zote ni za kuwafurahisha na ni stories zenyu, si stories zetu. Ni stories kwa ground, stories zile zinafanyika hapa mtaani.
Yes.
Yes.
All right.
Uko in charge ya vipindi vingapi maybe?
Mimi niko in charge, nimekuwa nikifanya Connect In, hiyo kipindi ya Connect In, na nimefanya Two Bed Sitters. Jana nilikuwa nasaidia mwenzangu pale kufanya Vuta Stool. Yes.
Kwa hivyo ndio producer, director.
Yeah, director na iko moja inaitwa Grannies pia ninasimamia.
Alright.
Vipindi vinne hapo.
Alright, msikilizaji, basi tazama TV47. All these local programs are available. Unasema story ni yetu, they are done our way by our people, our language. Story ambayo unaweza kurelate nayo tu immediately ukiwatch. Ziko katika TV47, the new TV47 kwa mpigo tena zaidi. Otherwise ndo story yangu. Mimi ni chairman, naitwa Alex Mwakideu.
Naitwa Captain Emmanuel Mwashumbe, tukutane katika koti mahakama 47 saa 3.
Tena kwa mpigo zaidi. Asante sana Mwadulo.
Asante.